Mwalimu Mwakasege. Jambo moja na ujumbe kutoka kwa mtu wa Mungu kwako, naomba mnisikilize, nisikilize vizuri. Kuna watu watatu ambao Bwana mimi alinifunulia, sawa. Kama kuna wengine labda niwe nimewasahau, lakini watu ambao Bwana alinifunulia ambao ni watumishi wa Mungu kweli, wanaifanya kweli, na nabii mmoja, lakini bado sijapata sawa sawa sahihi, kwa sababu kuna jambo ambalo lilikuwa limetokea bado sijapata nini ni nini, sawa. Kuna huyu mchungaji, si mchungaji, askofu Sylvester Gamanywa, sawa. Huyo ndo wa kwanza Bwana alinifunulia mtumishi wake. Wa pili alikuwa ni Askofu Gwajima, wa tatu ni Mwakasege, si ndio? Wote nyinyi, si ndio? Inawezekana kuna wengine nimewasahau, ambao ni maarufu, sio? Kwa hiyo tumeona habari za Askofu Gwajima, sawa, na Mungu amekuwa akinionyesha, sawa, kwa sababu mipango yote na mikakati yote ni Mungu ndiye anapanga, sawa. Kwa hiyo anawajulisha watu wake agano lake. Najua nataka kujuza, nataka kuongea nini kwa Mwakasege, sawa, kwa mtumishi wa Mungu. Ujumbe kutoka kwa mtumishi wa Mungu ni kwamba Mwalimu Mwakasege, sasa wakati wako au muda wako umeisha, sawa. Yaani umemaliza mwendo salama. Bwana Yesu asifiwe. Mwakasege, baba yangu, ndugu yangu, tulio katika Kristo kwa pamoja, nasema tena, umemaliza mwendo salama na muda wako umeisha. Muda umeisha, muda umeisha wa kazi ya Bwana, kutumikia kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ya kwangu ni hayo tu, sina mengi wala hakuna kibaya chochote kile. Taarifa tu kama taarifa zingine, sio mbaya, taarifa njema. Imebidi nizitoe ili upate kujua na ujue kabisa kwamba wote sisi ni watu wa Mungu na Mungu anatumia watu mbalimbali, japo wengine hawajulikani wala hawaonekani, japo wengine wamejificha hawajaanza. Kwa hiyo ndio hivyo, sisi sote wana wa Mungu tulio katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Dogo umetisha kwa kiki, kwa staili hiyo, da mwanangu nimekubali. Bonge moja la kiki. Kwanza umepoint wale icon wakubwa kabisa wa mambo ya Mungu Tanzania hii. Sylvester Gwamanya, Mwakasege, Gwajima, hapo mwanangu nimekubali. Bonge la kiki. Lakini sasa hakuna Mtanzania wa kumshika akili kuhusu Gwajima kwa sababu Gwajima alivyopambana kuhusiana na chanjo kwa Watanzania. Mtanzania gani utamwambia eti Gwajima you are no longer needed in God's business? Mwanangu hapo umekosea. Yaani hapo ndo umejichanganya. Sawa, sawa, idea yako ni nzuri, ushatoka kimaisha. Na kama hujatoka sielewi tena. Au Mwakasege, mtu aliyezunguka nchi hii akifundisha. Unajua Mwakasege ni mwalimu eh? Yule ni mwalimu. Mwalimu ana expire mwanangu. Mwalimu ana expire vipi? Pole sana. Anyway, lakini bonge moja la idea wamenifundisha kitu. Katika maisha lazima ujitoe mwanga kama ulivyojitoa mwanga kwa kiki yako hiyo. Bonge la kiki. Hongera mwanangu. Hongera kwa kiki yako.